Mabunge ya mataifa kadhaa ya Afrika Mashariki na Kati yameahidi kuongeza mgao wa fedha katika upanzi na uhifadhi wa mikoko ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya yaliafikiwa katika ziara ya siku 2 ya wabunge kutoka mataifa ya Tanzania, Msumbiji na Kenya katika eneo la Gasi huko Kinondo katika eneo la Kwale. Ujumbe huo uliongozwa na mbunge wa Mkinga nchini Tanzania Dunstan Kitandula pamoja na Rose Abuyu, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kisumu, kuhusu jinsi ya kutunza mazingira kupitia uhifadhi wa mikoko katika kaunti ya Kwale. Shughuli za viwanda zimechangia pakubwa mabadiliko ya hali ya anga na kusababisha mafuriko na vile vile kiangazi ambayo inashuhudiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini. Miti ya mikoko inahifadhi hewa inayotoka viwandani mara 4 zaidi ya aina nyingine ya miti.
Na honorable members kutoka parliament mbalimbali, na hawa ni muhimu sana wakati sana sana wa kuenda kuweka bajeti kwa ajili ya kazi kama hizi. Mara nyingi budget inakuwa ni pungufu, kwa hivyo hatuwezi fikia wengi, lakini tukiwa na hamasisho kama hizi tunaona kwamba tunaweza tukapata bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na kuendelea na upanzi.
We have to actually put more budget or campaign to have more budgets put towards protecting what we have naturally before we can actually look for other foreign help. But I'd also like to say that it's also important that the local communities must benefit from those efforts. And what we saw today is partnership between KFS, partnership between KEFRI and the local communities, so that they protect, but as they protect, they are also able to get economic benefits out of the natural phenomenons that are God given to them, like mangroves.
Ni imani yangu kwamba sisi kwenye nchi hizi za ukanda wa bahari tukichukua hatua ya kurejesha mikoko kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumenusuru janga la maeneo yetu ya bahari kumegwa.